Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na radio wa shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja Kagera. Kundi la nne la mabalozi wa huruma ya Mungu, kundi la nne la mashahidi wa huruma ya Mungu ni ninyi vijana, ama ni kundi la vijana. Tarehe 31 ya mwezi Mei ya mwaka 2006, yani baada ya Baba Mtakatifu Benedikto 16 kutembelea kaburi la Mtakatifu Sister Maria Faustina, kutembelea shrine ya huruma ya Mungu, alipata wasaa pia wa kuongea na vijana tarehe 27 ya mwezi Mei mwaka huu 2006, yani akiwa ni papa mpya mpya kabisa. Anaporudi makao makuu Baba Mtakatifu katika sala ya Malaika wa Bwana siku tarehe 31 ya mwezi Mei, anasema, nilikuwa na wasaa mzuri sana kukutana na kundi kubwa la vijana. Kwangu kutaniko lile la vijana lilikuwa ni kama nimekutana na mwale wa moto wa huruma ya Mungu. Vijana wale ambao walijongea katika ibada na ambao wana moyo wa kujongea katika ibada ya huruma ya Mungu, mioyo yao inajazwa tunu, tunu ya pekee, tunu ya kutunza upendo na tunu ya kutunzwa ujasiri wa kutangaza huruma ya Mungu ulimwenguni. Wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu katika uhodari ulio mkubwa zaidi wa kutangaza huruma ya Mungu ulimwenguni. Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 anawaasa vijana kuto kurudi nyuma katika namna ya kujenga imani yao katika mwamba wa Kristo. Waimarike katika kujenga matumaini yao katika mwamba wa Kristo, na wajifunze kujenga mapendo yao katika mwamba wa Kristo.